Muda mchache kutoka sasa nilikuwa kwenye hii gari nikitembea na mwenyeji wangu. Kuna mazungumzo fulani niliona ni bora zaidi niyapeleke kwenye ukurasa wangu wa Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Ni maswali yanayoweza kuwa na tija kwenye jamii. Kwa mfano, mtu amepata bahati mbaya, ameathirika, akagundulika ni positive, akajitahidi kutokana na kila anachoweza ili aweze kuondokana na tatizo hilo, akafikia kubahatika kuondokana na tatizo hilo. Nini afanye? Aendelee kuepuka waliomwambukiza huku akijua aliomwambukiza au hajui aliomwambukiza? Njia ipi bora kwake ili awe salama zaidi? Lakini lazima tufahamu, ndio sababu nilotaka kuzungumza maneno haya. Lazima tufahamu kwa nini mtu amejichoma na mwiba, amechomwa au amejichoma pasipo kujua, au yuko katika mazingira gani? Mimi wakati nafanya research zangu nilikuwa natembea barabarani, hata hawa watu wanaouza miili yao nimefanya kazi kubwa ya kuzungumza nao. Kuna changamoto nyingi, na mimi naamini ndio sifa ya Mungu. Kutokana na research yangu niliyofanya, kuna vitu lazima ujue hapa hapahitaji akili ya kawaida, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi T.R.Msigwa, mama yangu alikuwa ni muuza sambusa. Baba yangu alipoondoka duniani, mama akawa hana jinsi, akawa anaamua kuuza sambusa. Na kupata mtaji wa sambusa ni kaka yake aliyekuja kumuona. Nakumbuka akamwachia shilingi 20,000, si bado wadogo na miaka 6 kipindi hicho, nakumbuka mpaka leo. Mama akasema, bwana, hichi nilichokipata inalazimika sasa nianze mtaji wa sambusa. Sisi tuko wawili. Mimi nikawa kazi yangu kukunja sambusa na kuuza sambusa. Mama akikaanga sambusa na akinipa mimi, anakwenda kuuza, mimi nakwenda kuuza. Kwa nini nimeleta kisa hichi? Na ndio maana hadi leo ukitizama 4A9, ile A ni kuweka herufi ya mama yangu, yani kuthamini mchango wake, namna gani alivyonilea. Watu hawako sawa. Mama yangu aliamua kuchukua hatua kutokana na mazingira, na angeamua tu kuona ni namna gani atafute mtu wa kuishi naye, kwa sababu hana mume, angeona ni bora atafute mtu ili aweze kuishi naye, lakini akaona hapana. Akaona ni bora aanzishe biashara inayoweza ikamuingizia angalau senti chache, anaweza akala yeye na watoto wake. Sasa sifa ya Mungu ni hii, kila mtu kampa uelewa wake. Mwingine anaona njia pekee ni kuwa na mwanaume, mwingine anaona njia pekee ni kuuza vitumbua, mwingine anaona njia pekee ni kufanya kazi fulani na kazi fulani na kazi fulani. Mgawanyiko wa fikra ndio njia pekee inayomfanya mtu aamue njia gani ya kuchukua. Bahati mbaya katika bara la Afrika, mimi nimetembea sana nchi nyingi za Afrika, nimekwenda hata kutizama hospitali Malawi, wakati kutizama vyanzo, kwa nini mtu anakuwa hivi. Kuna wakati upeo wa mtu unashindwa kumuongoza, yani anashindwa kuwa na maamuzi sahihi kutokana na mustakabali wa maisha yake. Anaona kinachotokea ndio hicho hicho aondoke nacho. Ndio maana watu hawahofu kuambukizwa HIV, kwa sababu anajiona hana jinsi, hana njia ya kufanya. Njia pekee ni kuwa na mahusiano na mtu ambaye hajui historia yake, hajui ana tatizo gani katika maisha yake. Yeye anaona ni bora awe naye kwa sababu atapumzisha kilio kilichokuwa ndani ya nafsi yake, lakini anaweza akapata chochote kinachoweza kumsaidia ndani ya maisha yake. T.R.Msigwa aliona hapana, ni vyema tuanze kwanza kuelimisha kwa kuwasaidia watu kuondoa kwenye fikra ukiwa positive huwezi kuwa negative, kuwaletea tija nyingine, mtazamo mwingine. Lakini njia bora zaidi ambayo nilioichukua ni kuhakikisha tutakuwa na mbadala wa kumfanya mtu akimeza mbadala ule au chanjo ile, mtu huyu anaweza akawa hana maambukizi, hawezi kuambukiza wala hawezi kuambukizwa, ili aendelee na maisha yake, kwa sababu kila mtu Mungu kampa upeo wake.
Uelewa wake, mtazamo wake katika safari ya maisha. Na ndio sifa kubwa ya Mungu. Sifa kubwa au ibada kubwa ni kutafakari. Watu wanavyoishi, watu wanavyo, kila mtu uelewa wake, kila mtu anavyotafuta. Ukiwa na tabia ya kutafakari, utaelewa upana mkubwa zaidi wa Mungu au nguvu kubwa zaidi ya Mungu, kwa sababu utajiona wewe sio yule, yule sio wewe, kutokana na mitazamo na uelekeo katika maisha. Leo kuna mtu kamaliza chuo, tokea amalize chuo hadi leo ana miaka 6 hana ajira, na yeye anajiona kutokana na mtazamo wake na akili yake, anajiona ni mtu bomba, ni mtu mzuri, hawezi kuuza vitumbua kama alivyofanya Mama Tayib. Ni vitu viwili viko tofauti. Kwa hiyo unapotafuta suluhisho, lazima uwe na uwanja mpana zaidi wa kutafakari namna gani unawasaidia viumbe wa Mwenyezi Mungu au viumbe wenzako kutokana na nafasi yao ya uelewa. Ndio maana niliokuwa naye kwenye gari akinipa lifti na kunipeleka huku na kule, ndio maana unaona simu nyingi na rekodi nikiwa ndani ya gari. Anajiuliza kwa nini usichukui hatua madhubuti. Nikaona ni vyema niyaseme haya kutokana na ushauri wake. Njia madhubuti ni moja tu. Leo mataifa haya ya nchi hizi za Ghuba huwezi kulinganisha na mataifa mengine. Kila taifa lina mtazamo wake na mwelekeo wake, lakini mimi huwa nampongeza sana mtawala wa kwanza katika taifa hili ambalo mimi nipo. Ukarimu wake, utu wake, huruma yake kwa raia wake imeleta tija na faraja kubwa sana kutokana na mazingira halisi ya wahusika. Leo ukitizama kama mimi Tanzania, baba yangu mimi alikuwa na migodi ya rubi. Tuna rubi, tuna tanzanite, tuna chenchikala, tuna opa, tuna kila aina ya madini. Leo tuna mafuta, tuna gesi, lakini tunashindwa hata kuwasaidia watu ambao hawana kipato kutokana na maslahi yetu. Kiwango chetu cha mtazamo ni hafifu sana. Bahati mbaya, watu wengi hawataki kuambiwa ukweli, na hata kama si kila ukweli unasemwa. Kuwasaidia watu walioathirika na VVU ni kazi kubwa, wanahitaji akili na kukua na msaada wa Mungu ndio njia pekee inayoweza ikakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Ninafarijika kuona asilimia kubwa watu wenye changamoto ya maradhi ya HIV wanapata msaada mkubwa kutoka kwa T.R.Msigwa. Nimefungua website yangu. Dhamira ni kuiambia dunia kupitia website hiyo ili watu wafahamu kuwa sasa tuna suluhisho. Ninajua kuna wataoniunga mkono, ninajua kuna wataobeza, lakini nafahamu kauli aliyoniambia mzee wangu ambao kila wakati napenda kumkoti, Mheshimiwa Mufti Simba alisema hali huzungumza. Kinachonipa tija na nguvu kuona vipimo vinaotumiwa kila kukicha, watu wakipata tija ya kutosha kwa muda mfupi sana. Ni wachache wanaokosa mafanikio kutokana na mazingira wanaoishi, inawapelekea wasifike sehemu inayotarajiwa kwa haraka kutokana na mazingira husika. Lakini tunajitahidi kuendelea kumuomba Mungu kila kukicha. Mzee wangu mmoja ananiambia, T.R.Msigwa, Mungu hushikwa mashati, umng'ang'ania mpaka akupe. Siku moja nilikuwa na mtoto wangu ambao namuita jina la mama yangu, alifanya fujo kwenye gari akihitaji kitu fulani, mpaka ililazimika nipaki gari nikatafute kitu hicho. Nilivyompa akacheka na tukaendelea na safari. Nikastaajabu, nikakumbuka maneno ya mzee yule, usichoki kumwomba Mungu, usichoki kupambana. Huenda katika kupambana kwako na kumwomba Mungu kwako, Mungu akakufanyia wepesi ukaweza kufikia katika lengo na kusudia. Leo nimetoka mji mwingine kumtembelea mgonjwa anaosumbuliwa na saratani ya shingo. Mazingira alokuwepo sio rafiki, lakini kosa kubwa au tatizo kubwa niloliona ni uelewa wanaomuuguza. Kutokana na maelezo walionipa, inanipa picha pana zaidi. Ni vizuri zaidi tukaheshimu maelekezo au tukaheshimu mtazamo, lakini nzuri zaidi, itapendeza zaidi kujua leo mwenzako yuko katika hatua fulani, haujui kesho yako utakuwa katika hatua ipi. Ni vizuri zaidi kuthamini na kujali na kuchukua hatua madhubuti ya kumsaidia muhusika aliyokuwa na changamoto katika safari ya maisha yake, ili aweze kupata tija na aweze kupata mafanikio kutokana na kile ambacho Wewe unaweza ukakifanya au ukamsaidia. Aidha anaweza kawa baba yako, anaweza kawa kaka yako, anaweza kawa rafiki yako, anaweza kawa binadamu mwenzako ambao una uwezo wa kumsaidia, ukachukua hatua stahiki ili uweze kumsaidia, na tija yake itaonekana tu, kwa sababu ukifanya unachojua na ukajua unachofanya, lazima utapiga hatua. Mimi kwa sababu ni Muislamu na naamini Mungu yupo na naamini Mungu ndiye alionifikisha hapa nilipo, nina kila sababu ya kumuomba na kumtegemea, na naamini atanivusha mbele zaidi. Kwa mazungumzo yangu yana nukta moja au mbili muhimu. Nukta ya kwanza, tunapokea kila aina, hata kama mtu hakujua anatupa ushauri, na tukiona jambo lile ni la maana ni lazima nilizungumze, kwa sababu najua T.R.Msigwa anafuatiliwa na watu wengi. Mimi na marafiki Sweden, na marafiki Marekani, na marafiki Uingereza. Hawa wote wananiona kutokana na kunifuatilia katika mtandao, wanauliza maswali yao na kila kitu kinakwenda vizuri. Nilisema kuna dada mmoja alinifuatilia sana Sweden, alikuwa hainuki, hali iko duni na ana kansa, akanifuatilia, tukatuma dawa Sweden. Dozi ya kwanza akaanza kuchechemea. Dozi ya pili ananiambia, kaka wewe ni mwanaume, mimi natembea sasa, hali yangu nzuri. Ni nini tunachotaka kuzungumza? Ni lazima tukubali mawazo yanatofautiana, lazima tukubali taaluma zinatofautiana. Sio unavyojua wewe ulazimishe na mwingine afate unavyojua wewe kwa sababu wewe umesomea upande fulani. Hapana, mpe nafasi mtu, anaweza akaonesha tija yake. Leo nchi kama Sweden imeendelea sana kwa vifaa tiba na mazingira rafiki, lakini dada huyu anaoishi Sweden ametibiwa na T.R.Msigwa, tena kwa mawasiliano ya simu tu, na hali yake iko nzuri na kila wakati ananiombea na anafurahi. Pointi yangu ya kwanza, tuwape watu nafasi na tujaribu tuone vipaji vya watu. Kuna uwezekano mkubwa wa kumletea mtu tija aliyokatiwa tamaa na watu walio rekodi au kufahamu mfumo fulani ndio njia pekee ya kumnusuru mtu mwingine. Hapana, tusifanye hivyo. Mimi siku moja nimekaa na mzee wangu, Mungu amrehemu, akaja mzee mmoja ambao tunamjua ni maarufu, kiishma tukainuka tukataka kwenda kumpokea. Akanambia hapana, hii koti litasimama. Akarusha koti lake likaganda mchana kweupe. Tukakaa chini tunazungumza. Alichonambia, akanambia unapata tabu sana kuwaza kwa nini koti hili limesimama. Kiwango chako cha kufikiri kiko hapo, lakini mwingine linawezekana likasimama pasipo tabu yote. Nikastaajabu hali ile, nikajua ndio sifa ya Mungu. Mimi kanipa hichi, mzee huyu kampa hichi. Kwa hiyo ni vizuri sana tukaheshimu mazingira na tukaona mwelekeo kitu gani tuweze kufanya. Lakini mantiki ya nukta yangu ya kwanza ni lazima tuchukue hatua madhubuti ya kuwasaidia watu ambao wako katika mazingira tofauti tofauti, na ndio sifa ya Mungu, kila mtu kumpa uelewa wake, akili yake. Ndio leo nimetoka kumuona mgonjwa nikaona niseme hilo, lakini sababu ya kuyasema haya ni mwenzangu yuko kwenye gari, si nikipata kutaja jina lake au sura au kumrekodi si vizuri, lakini maneno aliyozungumza tulikuwa tumeshayafanyia kazi na imeona ni vyema niyakumbushe kuwa unaweza ukachukua hatua stahiki ili kujinusuru na kuendelea kupata madhila ambayo yapo yanaweza yakatokea kwa sababu tu ya kutokuwa makini. Lakini kubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu msaada ili uweze kutoka katika dhiki uliokuwa nayo, ili uweze kupata faraja katika safari yako ya maisha. Hii ni nukta muhimu ambayo nimependa kuifafanua katika siku ya leo. Ninaamini huenda kuna sehemu ninakosea. Naamini Mwenyezi Mungu atanisamehe, na watu wanaonisikiliza wanajua T.R.Msigwa ni binadamu. Kuna wakati anaweza akapatia, kuna wakati anaweza akakosea, lakini kubwa zaidi nafarijika kila ninapokwenda nakuta watu wengi waliotumia 4A9, 4A5, afya yao inaridhisha na matumaini ya maisha yao yanaendelea. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.